Uongozi ni nini? Uongozi ni nini? Ndio jambo la msingi sana ambalo tunapaswa kuweza kulifahamu kwamba uongozi ni nini. Kwa tafsiri ambayo sio rasmi, na leadership inaweza kuwa na tafsiri nyingi tu, lakini kwa tafsiri ya kwangu mimi ambayo nilionao mpaka hapa sasa hivi kwamba uongozi ni namna ambayo kiongozi anaweza kuleta ushawishi kwa watu wake anaowaongoza ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Yesu asifiwe. Zipo tafsiri nyingi, lakini naomba kwa leo nikupe tu hiyo kwamba ni namna ambayo kiongozi anaweza akaleta ushawishi kwa watu wake anaowaongoza ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Mtu ambaye anaweza akaleta ushawishi kwa watu wake, lakini pia na wale anaowaongoza, kwa sababu kiongozi anaongoza watu ambao ni wa kwake, lakini pia hata wale ambao sio kwake. Huyo ndio kiongozi. Lakini huyu kiongozi ana uwezo wa kushawishi na kuwaongoza wale watu na kuwapeleka kwenye hatima au kwenye malengo yaliyokusudiwa na taasisi au jamii ile ambayo inayomzunguka. Na uongozi tunaupata, tunaanza kuupata anapozidi mtu mmoja tu, tayari tunakuwa na kiongozi pale. Kwa hiyo tunategemea kwamba kutakuwa na uongozi. Yaani akishazidi mtu mmoja tayari tuna uongozi. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yaani tukishakuwa na mtu kuanzia zaidi ya mtu mmoja tunapata uongozi. Wakati nilipokuwa bachelor hakukuwa na uongozi. Lakini baada ya kwamba nimeoa, mimi nimekuwa kiongozi kwa mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa kiongozi kwa mke wangu, nimekuwa kiongozi kwa watoto wangu, nimekuwa kiongozi hata kwa familia yangu, nimekuwa kiongozi hata pia katika jamii ile ambayo inayonizunguka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio maana ya halisi ya maana haraka haraka ya uongozi. Kiongozi ni nani? Kiongozi ni mtu. Kiongozi ni mtu. Bado kwenye kiongozi sasa, huyu sasa ni mtu sasa, huyu ambaye atakuwa na uwezo. Sio kama atakuwa niko kwamba nimesema uongozi ni namna au process. Lakini kiongozi ni mtu ambaye anakuwa na uwezo wa kuongoza watu na kuwashawishi watu. Kwa hii ni namna, lakini hapa ni mtu.